Kifo ya Joel Munuve, kifo ya Joel Munuve. Unajua Joel Munuve alikufa, huyu ni MCA wa Kariobangi, lakini wengi wamesema kwamba ni Gavana Sakaja ndiye amemuua. Na hiyo ni upumbavu wa hali ya juu kabisa. Wewe unajuaje ni kama Gavana Sakaja amemuua? Gavana Sakaja mimi namtambua kama kiongozi bora, kiongozi ambaye ana ustaarabu wake. Mbona mnasema Sakaja ndiye ameua Joel Munuve? Ni jambo ambalo kwa kweli kwangu mimi ni butwa. Haimaanishi kwamba huyo ni gavana, kwa hivyo MCA akikufa yeye ndiye amemuua. Yeye ni upumbavu wa hali ya juu kabisa. Joel Munuve, rest in peace. Na watu msiropokeropoke kabisa mkisema Gavana Sakaja ndiye ameua Joel Munuve. Na hata niliangalia Citizen, kulikuwa na maburkengo wawili hapo wakimfanyia Sakaja interview. So la kwanza tu, who killed Joel Munuve? Kwa hivyo mwenye amekuja kwa interview ndiye alimuua Joel Munuve. Washenzi sana. Sometimes ndugu zangu, dada zangu, tutumie ubongo. Tutumie ubongo, tutumie akili. Kama hauna thibitisho, kama hauna evidence ya kusema kwamba mtu ameua mwingine, kwa hivyo achana na hayo maneno. Unaweza fungwa, upelekwe cell, ufungwe, ushtakiwe, miaka yako inaenda rudi. Kwa hivyo usiwahi tamka neno kifo umeua mtu kama hauna evidence. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie wewe ndugu yangu, dadangu, mwache kuropoka. Unaropoka kama nani? Kifo ya Joel Munuve ni Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Si wewe haujui. Haujui chochote kabisa. Ni Mungu anajua kwa nini Joel Munuve ametuacha. Kwa hivyo usije ukaropoka kitu ambacho hauna habari. Mimi ninachukia sana wale watu ambao wanaropoka, wanaropoka sana yani. Unajua kuropoka kidogo inaweza kuletea balaa. Kuropoka inaweza kuletea shida. Kwa hivyo kaeni mkijua, mjadhari sana. Mimi wananiita Ba Mkubwa na siku zote wanaongea ukweli. Usiongee kitu ambacho hujashuhudia, usiongee kitu ambacho hujaona. Haya. Mimi na sweet sweet hapa kidogo mtu wangu yani. Nimechoka zaidi yani, nimekuwa safari refu, nimepigwa na joto, jasho nini. Niko tu hapo kwenye bonge langu hapa nimetulia, bonge la gari yani hapa. Nimekuja kufanya service kidogo ya gari. Lakini siku zote tunasema vipi? Tupendane, tuhubiri amani na sisemi kitu bana. Endelea kunifollow, endelea kunifollow.